Tami, naona mambo yanaendelea kuwa mazuri. Naona dukani kunaendelea kuwa vizuri. Mambo yanakuwa, yani sikuimagine kama mambo yangefanya vizuri hivyo. Hata yule msichana ambaye umemweka pale dukani anafanya kazi nzuri Tami. Yaani unajua namna ya kuchagua. Unajua mwanzoni nilipomwona yule msichana niliogopa. Nikajua kwamba jinsi alivyo, sijui kama angeweza kufanya kazi. Lakini kumbe she was perfect katika kufanya kazi ambayo tumempatia. Tami, naona mafanikio yako ya mbeleni yakiwa mazuri zaidi, kwa sababu hata huku nilikokuleta naona nako unafanya kazi vizuri kabisa. Tami, wewe ni mwanamke shupavu, ni mwanamke ambaye unaweza ukapigana na kitu chochote kile, na una nyota. Nyota yako inang'aa kwa sababu kila unaposhika biashara mambo yanaenda vizuri. Kweli nafurahi kukufahamu tena sana tu. Nakushukuru madamu wangu, lakini bila wewe nisingeweza kufanya chochote. Unajua umenipa nguvu kwamba mwanamke anaweza akapambana na akafanya chochote kile, haijalishi kwamba unapita katika magumu kiasi gani. Unajua katika masuala ya mahusiano madam, ni watu wengi sana tumekuwa tunaumizwa, lakini hatujui namna gani ya kuweza kupambana na haya mahusiano yetu. Lakini unapopata mtu wa kukushika mkono na especially akawa kama wewe ambavyo upo, mwenye pesa zako, mwenye maisha mazuri. Unajua watu wengi huko nje tunajua watu ambao wenye pesa, wenye maisha mazuri hawapitii machungu kama tuliokuwa tunapitia sisi. Kumbe sisi sote ni wamoja tu. Hata nyinyi pia mnapitia machungu ambayo tunayopitia sisi, na hicho ndo kilichonipa moyo zaidi nikaweza kusimama. Lakini bila usaidizi wako madam, nahisi nisingefika hapa ama nisingekuwa Tami huyu ambaye nipo. Nakushukuru sana madam. Tami mpenzi, katika hii dunia unayoiona, dunia nzuri, unaona vitu vizuri, tumepewa hewa nzuri. Kila mtu ana machungu yake ambayo anapitia. Kila mtu. Hauwezi ukaenda tu mteremko kwamba kila wakati unacheka. Kuna wakati utakasirika, kuna wakati utalia, kuna wakati utakuwa hauelewi ni nini cha kufanya. Lakini ni namna gani ambavyo unatoka katika hiyo situation ambayo upo, ni wewe mwenyewe kuamua ndani ya akili yako kama ulivyoamua wewe. Tami, dunia sio mbaya, binadamu tuliopo humu ndo wabaya. Kwa hiyo mimi nafurahi na nafarijika kuona mwanamke mwenzangu umetoka katika shida ambazo hata mimi mwenyewe nilipitia. Yaani nafarijika sana. Na naona ukifika mbali. Utafika mbali na utafanya maamuzi ambayo yatakuwa na msingi zaidi katika maisha yako. Asante sana. Asante madamu wangu. Bila wewe nisingekuwa Tami huyu ambaye naonekana mbele za watu ni msichana mzuri, mrembo, ni msichana jasiri. Asante sana. Yule msichana unayemwona pale dukani, naye ametoka katika mazingira kama niliyotoka mimi. Lakini yule pale dukani anaweza kupambana na kupigana. Unakumbuka hata juzi nilivyokuhadisia wifi yako alivyokuja, namna ambavyo alisimama kama yeye ndo mwenye duka. Unajua madam, nimegundua watu wengi wana wivu sana sana, hasa wanapokuona umefanikiwa, wanatamani wakushushe chini badala ya kutaka kujifunza namna gani ambavyo umefika hapo ulipo. Madam, wewe ni jasiri na asante kwa kutusaidia, kwa kutuinua sisi wanawake wenzio. Majuto mme wangu, yaani huwezi amini, hata pale dukani nimeenda, kuna kasichana kamoja kanaongea, nimeenda kuchukua mafuta. Unajua lile duka watakuwa wanaingiza pesa nyingi, duka la kaka yangu ambalo ameliacha. Majuto. Mafuta wanauza laki, laki na nusu. Majuto, pesa yetu ya kula mwaka mzima ndo wanauza mafuta. Majuto, mume wangu, nikawaambia mnauza roho za watu ama ni mafuta tu? Kale kadada kalivyoongea, kameongea, utasema kamewekewa ndimu na shubiri. Majuto, mume wangu, inawezekanaje kitu kama hiki kikaweza kutokea? Inawezekanaje?
Majuto, watu wanapata pesa. Ndio maana yule mwanamke ameshikilia vitu vya kaka yangu, hataki hata kuviachia. Unafikiri kuna mtu ambaye anataka kuziacha hizo roho? Anataka.
Laki na nusu. Mke wangu, huo si uhai wa mtu. Mke wangu, he, hayo mafuta wanapaka kina nani? Manake mke wangu, tokea nikujue wewe, mafuta ya 200 yakizidi sana 500, na unarendemka vizuri kabisa, unapendeza mke wangu. Sijaona tofauti na hao wanaopaka hayo mafuta, ama ni yale ya kujipangua pangua, unajipangua mara unakuwa mweupe, unakuwa mwekundu, unakuwa mweusi, unakuwa na rangi kama vile sijui kenge maji. Mke wangu, hayo mafuta yana nini huko? Ama ukiyabonyeza unajipaka tu. Eti mke wangu, inabidi tukachunguze hayo mafuta. Yawezekana ukiyabonyeza yanakupaka mwili mzima. Mke wangu, kuna watu wanapata raha, yaani mafuta yanajipakamo mwili mzima. Samahani mama, nimeambiwa wewe ndo ambaye unafundisha, ndo ambaye unapanga masomo yote ambayo unataka kusoma. Nimekuja niulize, nataka nirudi shule nisome. Je, kuna madarasa ambayo naweza nikaingia na kusoma? Elimu yangu kidogo inasumbua, lakini naomba unisaidie mama. Wacha nikuambie ukweli, mimi sijawahi kufika hata kidato kimoja. Kwa hiyo mama yangu ukinisaidia nikasoma, nikaelewa, na Kiingereza sana sana niweze kuelewa, na mambo ya mahesabu, ili aweze kunisaidia katika biashara zangu, nitafurahi zaidi. Kwa hiyo mama, mimi siwezi kukaa darasani na kuweza kusoma, natafuta mtu wa kuweza kunisaidia.
Kaka, wewe ni mtu mzima. Mbona vitu ambavyo unazungumza ni ngumu mimi kuweza kukuelewa in a direct way, kwa sababu unataka kusoma. Hatuwezi kukufundisha hisabati na Kiingereza. Ni lazima uanze na msingi wa chini. Tunawezaje kukufundisha kichwani wakati tokea mguuni hujawahi kusoma? Kwa hiyo ni lazima uwe mpole iwapo unataka kusoma. Naelewa. Wako watu wengi ambao wanakuja hapa ambao wana shida kama ya kwako, lakini kuna namna ambavyo unaweza ukafanya ili uweze kupata chochote, na inabidi uwe mtulivu na msikivu. Masomo yapo, unaweza ukaniambia unataka mwalimu private, alafu wewe unakuja kufanya mitihani, lakini pesa itaongezeka kidogo kwa sababu atakuwa anakufaa.
Huyo huyo private ndo anaweza akanisaidia mimi. Siwezi kuja hapa kila wakati. Unajua watoto wadogo wakiniona na mimi mtu mzima nasoma, watanicheka, watashangaa nilichelewea wapi. Na hicho ndo kitu ambacho naogopa, macho ya watu. Unajua kuna watu wengine wanaweza wakakutazama kama wanataka kukuua. Hicho ndo ninachokiogopa. Utanisaidia? Huyo atakayenifuata itakuwa ni shilingi ngapi? Na je, atanifata kwa muda gani? Kwa sababu pia nina kazi nyingine za kuweza kufanya ili niweze kupata pesa. Nataka niweze kuelewa baadhi ya mambo kwa haraka sana, ndani ya wiki mbili. Wiki mbili, sina muda wa kupoteza. Nataka nielewe huo muda.
Wacha nikuelezee. Ukitaka mwalimu binafsi atakaye kufundisha ni lazima itachukua muda mrefu pia. Wenzako wanasoma masomo haya kwa miaka 4, wewe unataka wiki 2. Vitu vya miaka 4 vyote unaweza ukaweka kichwani kwa wiki 2? No, haiwezekani. Ndio maana nikasema mwanzoni unatakiwa uvumilivu na usikivu. Kila temu ina ada yake. Nitakupatia fomu ambayo utakwenda kuitizama, na kisha kama utakubaliana na ada ambayo utakuwa umeiona pale, tunakukaribisha muda na wakati wowote. Nitakuwa nakupatia walimu ambao watakusaidia Na utaweza kuwa mwanafunzi bora zaidi na si bora mwanafunzi, kwa sababu sijawahi kutoa bora mwanafunzi, huwa natoa mwanafunzi bora zaidi.
Miaka 4, miaka 4, miaka 4 nasoma ninachemsha hayo madaftari na kuweka kichwani, ama nafanya nini hapa shuleni eh? Mama, nimesema ni wiki 2, miaka 4. Miaka 4 si mtoto mkubwa kabisa huyu, anatembea kabisa. Mama, hiyo ni kupoteza muda. Mimi nimesema wiki 2. Chap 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 chap, namaliza.
Mme wangu, unajua Kendi amekuwa mnyama sana, yaani amekuwa ni msichana ambaye haeleweki. Anawezaje kumfanyia mama hivyo? Mme wangu, huyu msichana anaenda mbali mpaka na kuweza kumkamata mama yake mdogo. Eti kisa waliahidiana pesa, mama akumpatia hizo pesa. Unajua angeweza akamuumiza mama. Alafu unamwambia anajidai ni jeuri. Nahisi huyu msichana atakuwa na uchungu mwingi sana ambao umesababisha akawa vile alivyo, kwa sababu mtu ambaye ana akili timamu, nakwambia tena, haiwezekani akafanya vitu ambavyo amevifanya. Labda ukaongee naye, labda anahitaji daktari ambaye ataweza kumsaidia katika magonjwa ya akili. Anawezaje kumfanyia mamake mdogo hivyo? Yaani amenishangaza sana mume wangu, lakini ni ndugu yako
Mke wangu, unajua siku zote ulivyokuwa unaniambia sikujua kama ana ubaya wa aina hiyo, mpaka siku ambayo anakamatwa. Unajua mke wangu, unaweza ukawa na ndugu. Nilikuwa tayari kujitolea kuweza kumsaidia dada yangu. Nilijua ni dada yangu, mama yake alimsaidiaga mama kipindi tulikuwa hatuna chochote. Mama akapata nguvu na kuweza kunisaidia mimi, na mimi nilikuwa tayari kuweza kumsaidia Kendi, lakini tabia zake ambazo alikuja nazo ni kama anataka kila kitu, anaona kila kitu ambacho mimi nimekuwa nacho ni cha kwake, jambo ambalo haliwezekani. Mke wangu, ni kitu ambacho sio kitu kizuri, na alichokifanya hakiwezi kustahimilika na kusameheka. Nitazungumza naye nitakapo.
Otto, wakati wote umeniona kama vile ni mjinga mimi, sina akili. Otto, angalia. Hebu tizama Otto, nini kimetokea? Nilikwambia uende nyumbani kwenu ukazungumze na baba yako, atakuelewa. Tumefukuzwa sasa katika ile nyumba. Huyo unayesema sio dada yako ndo ambaye amechukua kila kitu ambacho kilikutakiwa kiwe chako. Wote tumebaki tunabangaiza hapa na pale. Pesa itakapokuisha hiyo kidogo ambayo uko nayo, utakaa wapi? Tutalipa nini kodi? Otto, angalia, wamekuvunja kila kitu, wamekunyang'anya kila kitu. Uko tu hapa, sio msikivu, hupendi kusikiliza hata mara moja. Otto, nenda kazungumze na baba yako, atakusikia.
Hivi nimekuambia nini? Yule mzee angejua thamani kwamba mimi ni mtoto wake, angelijua vizuri kwamba mimi ni mtoto wake, angejua mimi Otto nina mchango mkubwa katika maisha yake kama mtoto wake, angeniheshimu. Ameenda kukabidhi ule kiruka njia, akamkabidhi kila kitu, akakubali kiruka njia aweze kunifukuza nilale barabarani, alafu nataka nikamwombe msamaha yule mzee mwenda wazimu mpenda dogodogo ya yule sikimke kidogo ambacho amekileta. Ngoja nione kitakapomfikisha. Mimi ni mwanaume, wewe kama unaogopa maisha nenda katafute pa kukaa, niache mimi mwanaume niendelee kupambana na maisha yangu. Na ukifikiri eti mwanaume nitaogopa na kuondoka, hakuna mahali ambapo ninaenda. Yaani mimi hapa nitalala barabarani, nitalala mpaka nifanane na barabara, na sitomwomba yule mzee msamaha, aende zake.